Na mtazamaji wa Elikundatv, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote, na nikueleze tu mashindano ya Euro 2020 yamehitimishwa hapo jana baada ya Italy kuwa mabingwa mashindano hayo, na Italy wanakuwa mabingwa wa mashindano hayo kwa mara ya pili kwenye historia katika mashindano hayo. Matumaini ya England ya kumaliza ukame wa miaka 55 bila taji kubwa yalivunjwa jana kwa kushindwa na Italia kupitia mikwaju ya penati na kuipa Italia ushindi wa kombe la Euro 2020 uwanja wa Wembley. Italy ambao hawajashindwa katika mechi 33 kabla ya fainali walirejesha polepole mchezoni na kuwakasawazisha katika dakika ya 67 baada ya England kutangulia kufunga mapema katika kipindi cha kwanza. Baada ya kipindi kigumu cha muda wa ziada, mshindi hakupatikana katika timu hizo zilizotoka sare ya bao 1-1, ikalazimu mikwaju ya penati kutumiwa mpaka mshindi kupatikana. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mfadhaiko wa kocha Gareth Southgate na wachezaji wake walioingia fainali kwa matumaini makubwa. England ilikosa kufunga mikwaju mitatu ya penati kati ya mitano waliopewa, huku wachezaji Marcus Rashford, Jadon Sancho na Bukayo Saka wakikosa kufunga. Harry Kane na Harry Maguire walifungia England kwa mikwaju ya Andrea Belotti na Jorginho, ilhali Domenico Berardi na Bonus na Federico walifungia Italy. Kushindwa kwa England kwa Euro 2020 na Italia ni mchungu mno, lakini wachezaji walijitolea kwa hali na mali, alielezea kocha Gareth Southgate. Nahodha Harry Kane alisema kushindwa huko kutaumiza muda uliosalia wa taaluma yake. Kocha wa Italia Roberto Mancini naye amesema alistahili kushinda kombe hilo baada ya kikosi chake kuishinda England kupitia penati. Mancini alikosa kushinda kombe kubwa kama mchezaji na Azzurri walimaliza kwa watatu katika Italia dakika 90, mshindi wa pili kwenye mashindano ya Europa ya vijana chini ya miaka 21 mwaka 1986. Licha ya ukweli kwamba tulikuwa ni timu bora, hatukushinda, tukapoteza mara mbili kwa mikwaju ya penati. Baada ya kushindwa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2018, Italia wamefurahia mabadiliko makubwa chini ya Mancini na hawajafungwa katika michezo 34. Kocha huyo wa zamani wa Manchester City alisema machozi yake baada ya mchezo huo yalikuwa kwa Italia nzima. Safari ya timu hizi katika kuingia fainali, mtazamaji wa Elikundatv, ni kwamba Italia ilianza safari ya kufika fainali mwaka huu chini ya Euro kwa kushinda mechi zake zote za kundi A kwa kuichapa Uturuki 3-0, ikailaza Switzerland 3-0 kabla ya kuilaza Wales 1-0. Hatua ya 16 bora ikaichapa Austria 2-1, ikakutana robo fainali na Ubelgiji ikawalaza 2-1 kabla ya kuidondosha kwa matuta 4-2 Hispania baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya 1-1. England iliwaondoa Denmark katika nusu fainali kwa kuichabanga bao 2-1 na ilianza safari yake ya ushindi ya bao 1-0 dhidi ya Croatia, ikaenda sare ya 0-0 na ndugu zao wa Scotland kabla ya kumaliza mchezo yake ya kundi D kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Czech Republic. 16 bora ilikutana na Ujerumani ikapata ushindi wa kihistoria wa mabao 2-0 kabla ya kuidondosha Ukraine kwenye robo fainali kwa kapu la mabao 4-0. Hii ni Elikundatv, nilikuwa nikikuelezea kwamba Italia sasa ndiyo mabingwa wa Euro 2020 na fainali hizi zimeisha. Yapo mengi ambayo nitakueleza zaidi. Endelea kuitazama Elikundatv, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu, nikuletee mambo mbalimbali yaliyojiri uwanjani katika michuano hii ya Euro 2020, lakini katika fainali hizi za kusisimua za Euro 2020.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.